Tunamalizia tuingie kumsifu Bwana.
Warumi 12 na ule mstari wa kwanza nitasoma.
Ehe.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Anatusii kwa huruma zake Mungu. Unaambiwa wewe uliweka kwenye kiti, basi ndugu zangu. Ehe.
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu.
Iliyo hai. Jamani, mwili uwe hai. Jamani, tutameremeta, tukirukaruka kama sinani.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba
Hey! Jamani, susumbuke. Tutaimba hosana.
Haleluya.
Tukizunguka hosana.
Tutaimba hosana tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
Come on. Sasa wimbo unazungumza kuzunguka. Jamani meka. Haleluya. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha. Utafikiri pigiwa misumari kama Yesu msalabani pale. Zunguka. Tukizunguka. Hata Yesu mwenyewe alitoka akaenda mbinguni kwa Baba, ameketi mkono wa kuume. Yesu asifiwe sana.
Yeah. Amen.
Suzunguke tu. Shuka chini, shuka chini, shuka chini. Yeye anafanya hivi. Shuka chini. Yaani hapo ndo kamaliza. Naambia jamani, nikiinuka namwangalia mbona kasimama. Jamani, shuka chini. Shuka chini, shuka chini, shuka chini, chini tena. Haleluya. Nafundisha namna kutoa mwili wako kwa dhabihu. Mwingine saa shuka chini ndio anacho. Don't touch me. Ndio anafuta nini? Vumbi. Ndio anajiangalia. Mungu aliniumba. Unajisifia mwenyewe kabla hujasifiwa. Umejidanganya. Subiri usifiwe. Ehe baba.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio ibada yenye maana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio ibada yenye nini?
Yenye maana.
Jesus. Ndio ibada yenu yenye maana, kutoa mwili. Unaabudu mpaka chini. Unagusa paji lako kwenye ardhi. Oh. Unastahili kuabudiwa. Unastahili. Yaani ukisikia tu mikono yako unainyosha, una connect waya yako na waya ya ufalme wa Mungu. Mungu anachomeka kwenye main switch. Mungu anawasha. Anapowasha unaona unatoka mbinguni unanena. Unanena. Wewe nena tusiangalie jirani yako. Mimi nakwambia, nilikwambia saa zile. Nikiwa kanisa fulani na mwabudu Mungu. Nimesema. Mtu akanigusa, mzee wa kanisa. Akasema roho wa Bwana akanitoa kwenye uwepo. Nikasikia hasira, nilipenga makamasi, kila nikamfutia. Mwache mtu aabudu. Mwache aabudu. Umwache? Mwache faidi jamani. Kwenye uwepo wa Mungu hatumiagi. Mchungaji ni shahidi. Tukiwa kwa Nabii Debora, Daudi alishawahi kuabudugi mpaka akaanguka chini na akapasuka, si ndivyo? Kwani damu ilivujia tu na nini kwenye kichwa? Hajawahi. Mwache mtu aabudu. Mwache mimine mbele za Bwana. Kwenye uwepo hakunaga kuumia. Na asubiri ninyi mjiandae vizuri. Nayo hiyo saa ya kumwabudu Mungu ni sasa inakuja. Anasema mstari mwingine unaofuatia. Muone point nyingine. Anasema muonekano wa kiasi cha Mungu. Muonekano wa kiasi cha wingi wa kuabudu ndani yako ndio muonekano wa Mungu ulivyo ndani yako. Muonekano wa anasema hivi, wa kiasi cha wingi wa kuabudu kwako ndivyo muonekano wa Mungu unavyozidi kuonekana ndani yako. Kwa hiyo tumezidiana viwango vya kuabudu.
Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwani tunapoabudu kuna nguvu tunazibeba. Yoshua 6 mstari wa 20. Yoshua 6:20. Twende haraka haraka. Yoshua 6:20. Mungu akinipa neema nitakuja kumalizia sehemu nyingine. Anasema
Yoshua 6:20 inasema, basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga panda.
wakapiga kelele.
Yoshua 6:20 inasema, basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta.
Ndio.
Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa. Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakautwaa huo mji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuta za Yeriko zikabomoka kupitia kusifu na kuabudu.
Yes. Amen.
Makuhani wakapata nguvu ya kupiga tarumbeta.
Amen.
Walipopiga watu wakapata nguvu ya kuendelea mbele. Kuta zikaanguka chini, wakapita juu yao.
Amen. Amen.
Unaposifu magonjwa yanaondoka, umasikini unakuachia, balaa inakuachia, Mungu anakuwa upande wako na ushindi unaonekana kwenye maisha yako.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Yes. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Huwezi kutoa sadaka nzuri kama hujaguswa na ibada. Acha nikwambie kitu kimoja. Kuna siku nilifundishaga hivi. Huwezi kumtolea Mungu sadaka nzuri kama hujaguswa na ibada. Uongo kweli? Lakini mtu aliyeguswa na ibada ya kusifu anaweza kuona kwenye ulimwengu wa roho mpaka anamimina nyumba yake kwenye madhabahu. Anatoa gari yake kwenye madhabahu. Anachukua, anapokosa kitu anatamani kumtoa hata mtoto wake madhabahuni. Anatamani kutoa mpaka cha mwisho. Hiyo ndio namna ya kukutana na Mungu. Lakini kama ukutani na Mungu, nimeshangaa mtu mmoja kwenye mtandao wa Facebook anamdai Mwakasege sadaka alizowahi kuzitoa zote na za malimbuko. Nikasema mimi ukinifuata, anabaki mtu hajanifuata. Mimi ukinifuata, ishindwe Mungu wa mbingu na nchi, mapepo yote, majini yote. Sema amina. Mimi sitaki kukutana na ujinga kama huo. Yaani huo ni upuzi. Ni nini huo? Ni watu kuchezea madhabahu. Uhuru umezidi. Yule Mungu wa enzi zile ni kama vile haonekani. Mimi kwangu anaonekana. Sasa uone. Uje nidai sadaka, njoo nidai. Eti za malimbuko, kwani mimi ndo niliagiza utoe? Nilikunyang'anya? Aliyesema ni nani? Si Mungu. Eti. Mchungaji, nimekula hela, yani hela zangu nimetoa siku nyingi, imekuwa ni sababu ya familia yangu kuishi maisha magumu. Kwa hiyo naomba nirejeshe sadaka zangu, nirudishie malimbuko yangu. Hivi Mwakasege alimjibu kweli? Yule mwingine akamtumia message Mwakasege akamwambia, baba, nimezunguka kila kanisa nikienda sipati mtoto. Sasa nimeamua kwenda kwa nani? Kwa waganga. Mwakasege akamjibuje? Haumtishii nani? Sasa unamtishia nani? Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanacheza. Kuna watu, hii ndio hasira iliyowaka kwa nabii Eliya. Waliomwambia pawe mwenye upaa, akamwambia oh, na ntusi, akaamuru dubu mahali ambapo hakuna kichaka. Watu wakararuliwa. Ndio vitu kama hivi. Yesu atusaidie. Hii ni mbaya. Kwa nini nimezungumza hii point? Nimezungumza baada ya kusema hivi, Ibada ya mtu inapokuwa iko nzuri, anaweza kumimina sadaka yake mbele za Mungu kwa viwango vikubwa sana. Kwa nini? Ibada yote ambayo inakuwa ni nzuri machoni pako na machoni pa Mungu, ule moyo unaunganikanaga na Mungu moja kwa moja. Hapo ndipo lile neno linatimia, waachie watu wangu waende na mali zao wakalitumikie nazo. Ndo kama hizo. Mtu mwenye moyo wa Mungu hawezi kuipigia hesabu sadaka aliyotoa madhabahuni. Pastor tena avaa anapendeza sadaka zetu hizo. Ile sadaka niliyompa hivi alifanyia nini? Unakula laana. Mimi kama Mungu na kama naomba Mungu na Mungu ananisikia. Mapepo, majini, magonjwa ya visukari. Mimi nataka uliwe taratibu. Uliwe? Yaani usife haraka. Mungu akupe miaka 15 ya mateso tu. Alafu upotee ukatesekee porini. Ukale majani. Kwani nimesahau yule mfalme alipokataa sauti ya Mungu akaishi porini. Na niliwafundisha hapa. Akala majani, akawa na manyoya na makucha kama ya nini? Lazima watu ifike hatua wamheshimu Mungu. Ni ujasiri gani mtu alionao? Ni kweli Mungu hayuko? Huyu mtu ni amechoka. Ameingiza laana kwenye kazi zake. Mimi nikakome nikasema hivi. Kweli nilisikia hasira imewaka. Naona umeshiba ugali unachezea madhabahu. Hivyo tu. Afu nikaachana naye. Haikuingia akilini mtumishi wa Bwana. Haikuingia. Mbona waambiwa waganga warudishie? Watumishi wa Mungu wanachezewa sana. Kiukweli. Kiukweli. Kuna wakati namwambia Mungu, kwa nini asitupe tutembee kama nabii wa zamani? Kwa nini upole umezidi? Mungu atupe maombi kama ile mwanamke aliyekuwa anapigwa na mume wake kila siku akaenda kanisani anapigwa. Akamwambia leo mume wangu ni mwisho. Ukinipiga mkono wako, ukiinua kunipiga usirudi, na ukurudi ule mkono. Ukabakiaga hivi. Hata kupiga kofi ukabaki hapo hapo. Ukaganda. Huu ni wakati wa kumtafuta Mungu. Wengine wachezewa lakini sio Seven Eyes of God. Mimi namwambia Mungu ameniokoa nikiwa kijana. Na macho na nguvu. Alafu nashukuru Mungu alinifundisha hadi kupigana kimwili. Niko fiti kila wakati. Yesu asifiwe sana. Aliwezi kimwili wala kiroho. Mungu anasema tuwe na akili na tuwe na ufahamu katika roho na katika mwili. Hiyo vitu vingine hivi watumishi wa Mungu ni kuwaombea Mungu msituombee tu wapole, mtuombee tu wakorofi. Mungu alikupa dhamana ya kuniombea Moshi Masawe, si ndivyo? Swale. Uniombee niwe mkali. Watu kama hao wanastahili adhabu. Alafu mbinguni mtaijibu. Mtu anakuambia rudisha sadaka, rudisha sadaka zangu. Nirudishe sadaka saa hiyo nishapanda gari. Nimeenda nimefanya injili. Nimehudumia watu. Nikabariki na wengine. Nitatoa wapi mtumishi baba? Kwani ulinipa nitunze? Ibada inapokuwa iko nzuri, moyo wako unaunganikana katika matoleo. Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Hivyo tu. Asema hivi. Point nyingine ni hii hapa kwenye kitabu kile cha Zaburi 50:23 na Nyakati wa Pili 20:22. Zaburi 50:23, Nyakati wa Pili 20:22.
Zaburi 50:23.
Na tatu. Ndio.
Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, Naye autengenezaye mwendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu.
Mtumishi, rudia vizuri kabisa.
Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza.
Subiri, subiri. Dhabihu za kushukuru ndiye anayemtukuza nani? Katikati ya ibada ya sifa unamwambia Bwana, umenifurikisha nafsi yangu. Unatoa dhabihu za kushukuru. Biblia inasema ni wewe ndio unayemtukuza Mungu. Ndio maana kanisani hakupaswi kukosekana na sadaka za shukurani. Mungu amekupeleka safari, umerudi salama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mfano alipata msiba huyu Rehema wa Praise, huyu binti akaniambia, baba, nataka nisafiri niende kuzika. Nikamwambia nenda tu Mererani, lakini usiende kuzika huko Singida. Alipofika pale wakambaka sema lazima uende. Ila Mungu atupe neema. Anasema jana wakati anarudi hiyo vita kwenye gari, akakosa amani, watu ni kushikiana visu. Baba niombe, baba niombe. Kanisa sasa na mimi nimuombe. Maana Mungu nimwambie hiyo safari ni mbaya unaoenda. Sasa kabama kwenye sheria. Kwa nini wewe? Yesu asifiwe sana. Nishamjibu mimi mtu mmoja sasa na swali lake. Mbona huje kuzika? Akasema kwa kweli sijisikii vizuri. Na wewe ukifa hatuji kukuzika. Akasema nitanukia. Asifiwe sana. Akanyamaza. Sasa ataendeleaje tena kunisemesha? Kuna vitu iko hivi, iko hivi. Hata usipomzika huyu leo, atakufa mwingine, utazika. Kwani lazima uende kwa huyo aliyekufa leo? Ikiwa Bwana amekataa, usilazimishe. Msikilize Bwana. Tumishi, soma kwanza hiyo Zaburi ya 50:23.
Zaburi 50:23.
Inasema
Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu.
Maliza. Anayotengeneza mwenendo. Wewe shukuru tu, lakini mwenendo wako tengeneza ili uoneshe wokovu. Kumbe wokovu hauji tu kwa siku moja. Tengeneza tabia, mwenendo wako. Kama unapenda kumwabudu Mungu, nimesema awali, hakikisha maungo yako hayaonekani kwenye madhabahu. Ambia mwenzako, maungo yako yasionekane kwenye madhabahu. Hakikisha vaa nadhifu. Hivyo tu. Mimi nasemaga hivi, hata suruali kanisani kwangu mimi usivae. Kama ni mwanamke usivae. Kama unavaa, funga nguo yako vizuri, njoo kwenye maombi. Lakini kama kwenye taasisi huko umeambiwa huko ni sheria yao, kwani wao wanasemaje? Wao wanasemaje? Uvae nini? Suruali. Kama umekubaliana na kazi yao na umeona ni vyema, mimi usije ukaniambia. Usiniambie mambo ya taasisi ya kule ukaniletea mimi hapa. Usinieleze. Nataka tusiwe na kikwazo. Yesu asifiwe sana. Tusiwe na nini? Na kikwazo. Mwabudu Mungu. Niko kwenye maombi namwambia Mungu anipe vazi la Seven Eyes of God. Tutapiga wote hilo vazi. Kila anayeokoka ili afai kuabudu avae hilo vazi. Nipo kwenye hiyo prayer. Awe binti, awe mama, awe nani. Anagonga hilo nini? Masuala ya kuniletea ubinti hapa, mimi si kwa ajili ya ubinti hapa. Tupo kwa ajili ya kumwabudu nani? Mungu. Tuombe Mungu atupe vazi. Automatic. Tukiingia church, yes. Yaani tunaonekana nadhifu. Mwana wa bunge na suti zao. Mwana wa jeshi, mwana wa wanajeshi wana kombati zao. Bwana askari polisi wana kombati zao. Si zaidi wana wa Mungu. Mbingu wenyewe wanavaa makanzu mazuri. Kwa nini sisi tuvae vinguo ambavyo vile utafikiri ni umevaa utumbo wa ng'ombe?
Nyakati, twende pale mtumishi wa Bwana.
Nyakati 20:22.
Nikiongeaga haya watu wanakimbia kanisani, wewe kimbia.
Nao walipoanza kuimba na kusifu,
Unasikia hiyo? Walipoanza kufanya nini?
Kuimba na kusifu.
Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni.
Mtumishi, rudia vizuri mtumishi kwa sauti.
Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu
Jack, sikia. Unapoanza kuimba na kusifu, Mungu alivyo jemedari wa ajabu, analeta waviziaji. Walini jamani? Waviziaji. Ikawaje mtumishi?
na wana wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Unaposifu dakika hizi ambazo zimebakia, wapige wachawi mbele yako. Mungu apeleke waviziaji waliovizia kazi yako. Waliovizia ofisi yako, Bwana apeleke waviziaji. Ungekuwa hai ungesema amina kubwa. Hey. Jesus. Namalizia ya mwisho. Nimalizie ya mwisho. Zaburi ya 145. Andika hiyo. Mstari wa kwanza na wa pili. Na Mwanzo 12 mstari wa 6. Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 19. Zaburi ya 145 mstari wa kwanza hadi wa pili. Mwanzo 12:6.
Tusoma Zaburi 145 mstari wa kwanza na wa pili. Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza, nitalihimidi jina lako milele na milele.
Ndio. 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 Amina.
Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele.
Amina. Twende Mwanzo 12:6. Mwanzo 12:6. Huyo ni Daudi anazungumza maneno mazuri, kila siku atalihimidi jina la Bwana.
Mwanzo 12 na ule mstari wa 6. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More.
Ndio. Tumeshasoma vizuri.
Soma tena vizuri. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More.
Ndio.
Na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo.
Endelea.
Mstari wa 7.
Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akalitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini, Abrahamu na Sarai nchini Misri. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile. Ukiendelea kusoma mpaka sura ya 15 utaona wakati hii Abrahamu akiendelea na safari na Mungu akumpa maagizo, akakutana na mfalme mkuu Melkizedeki, akatoa sehemu ya 10 ya mali zake zote, kwa sababu alimsifu Bwana. Alimsifu nani? Bwana. Hicho ndio kitu ambacho nimetamani kuzungumza na wewe mchana wa leo. Yesu makofi. Kuna watu wamejiandaa kumsifu Bwana. Wako hapo. Kuna watu hapo. Yesu asifiwe sana. Hebu asimame juu niwaone. Dakika chache tumsifu Bwana. Yesu asifiwe. Hiyo amina sio mafundisho. Hallelujah.
Haleluya.
Jesus.
Mpeni Bwana
Tazama Bwana, nyenyekea, tetemeka mbele zake, kwa maana hakuna jina jingine ambalo sisi kuokolewa.
Kwa Baba tushuke. Tucheze, tucheze. Kwa Baba tucheze. Hapo hapo, twende, twende. Cheza, cheza. Kwa Baba tucheze. Tucheze, tucheze. Kwa Yesu tucheze. Inuka juu, piga vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Anameremeta. Yesu anameremeta. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hivi kuna watu waliofundishwa hapa? Kuna watu wa kumsifu Bwana hapa? Sijawaona bado. Hallelujah. Are you ready now? Okay. Anayesema Yesu ni wake mchana wa leo, nione mkono wake ukiinuka juu. Sifa za Bwana zivume. Sifa za Yesu zivume. Sifa za Yesu zivume. Sifa za Yesu zivume. Sifa za Yesu zivume. Zivume, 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 zivume. Hallelujah. Wow.
Nataka nimuone mke wa Patrick akimwimbia Bwana hapa. Utukufu apewe Bwana na heshima zako.
Wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu apewe Bwana, na heshima ni zako. Wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu apewe Bwana, na heshima Twende. Bado sijaona anainuka kwa Bwana Yesu. Hapo sasa. Chini. Chini. Chini.
Ay.
Mwambie Bwana tunashuka. Mwambie Bwana usituache kanisa lako. Mwambie Bwana tunahitaji uishi pamoja nasi. Uwepo wako ukae mahali hapa.
Amen. Amen. Shangilia kwa Bwana.
Ay.
Ongeza vigelegele kwa Yesu. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Nyosha mikono yako tumwabudu Bwana. Kuna ule wimbo unasema milima inamwogopa nani? Paulina, come on. Jesus. Asante Jehovah Nisi.
Tulize bahari inamuheshimu
Kama sio wewe Bwana Mungu wetu, kama sio wewe Mungu wangu kuniumba mimi Yesu, ningekuwa wapi leo Mungu wangu? Niulize milima inamwabudu nani kama sio wewe Bwana Mungu wetu? Oh. Niulize wanadamu wanamwabudu nani kama sio wewe Mungu wetu?
Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana? Mungu wetu.
Oh, nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana? Mungu wetu.
Hebu fungua maneno ya kinywa chako mwambie Bwana. Hebu fungua kinywa chako mwambie Bwana jambo. Mwingine anamwambia Mungu kwa ajili ya matendo makuu ambayo Bwana amemtendea. Mikono yako isikike mbele za Bwana. Mikono yako isikike. Sauti yako isikike. Bwana ametupa midomo. Bwana akufanyie shangwe. Bwana akuhifadhi kwenye pendo lake.
Yes.
Ndio Bwana.
Yote wewe pekee. Karamanderebo. Karabayadabo korabayede.
Ndio Bwana.
Wewe ni yote zaidi ya yote. Wewe ni yote zaidi ya yote.
Mwambie Bwana asante.
Ndani ya hii madhabahu.
Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante.
Karabakutamando. Shakarabadesh. Shakaramanda madorobokotabayale. Wewe ni yote zaidi ya yote.
Yes.
Tunakushukuru. Tunakuinua Adonai.
Wewe ni yote kwangu.
Tunakupa heshima Adonai. Karabakutamande. Karabayandoroboshaka. Heshima ni zako, mamlaka ni yako. Umetukirimia uzima, umetukirimia neema ya wokovu pasipo kulipa pesa, pasipo kulipa mali. Wewe ni yote zaidi ya yote, hakuna aliye kama wewe.
Jesus.
Karima shakarabako rikandarabakuta yakatabayenderebosa sandalamandorota zeketerimayanta.
Jesus.
Wewe ni Adonai, wewe ni Elishadai, wewe ni Elikibo. Yahweh, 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 Messiah, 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 Messiah.
Yes.
Karabaya terebo, Shapaya dobo talama, Yakatama handorota, Sandalamandelebo shaka, Yekete mahandorobo shiki. Wewe ni yote kwa yule mama, ni yote kwa yule baba, ni yote kwa yule kaka, hata kwa yule dada Bwana. Shaka ya bahare, rika mandorofoko, rika ndaraba kutamandos.
Asante Bwana.
Thank you Jesus. Asante Roho Bwana, uko mahali hapa umetamalaki na wingu lako.
Asante Bwana. Yes, Jesus.
Heshima hizi ni zako, mamlaka hii ni yako, utukufu ni wako. Hakuna kama wewe. Wewe ni yote zaidi ya yote, wewe ni yote zaidi ya yote. Wanadamu tunasema hakuna aliye kama wewe, hata milima si kitu, hata sanamu si kitu, ila wewe ni yote, ila wewe ni yote, ila wewe ni yote. Ndani ya madhabahu yule kuhani anasema wewe ni yote, yule shirika anasema wewe ni yote, hata mzee wa kanisa anasema wewe ni yote, wewe ni yote.
Baba tunakushukuru, Jehova tunakushukuru Baba, ninasogea mimi na familia yangu. Jehova tunakushukuru Baba, ulitulinda Baba, ulitutunza, haukuruhusu mishale ya adui, mishale ya adui itupate. Baba ninakushukuru Baba mchana wa leo Baba ninakushukuru, asante kwa ajili ya maisha yangu Baba, ninakushukuru, asante kwa neema yako Baba, ninakushukuru. Endelea kutamka asante, mwambie Yesu asante, alikuvusha kwenye jaribu zito, katika maisha yako.
Ndio. Umenivusha Bwana.
Walitaka ufe, hawakutaka uishi. Mwambie Yesu asante.
Umeniokoa Bwana, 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 Bwana.
Mitego ya kishawi, uliondoa mitego, mitego ya maadui.
Pokea sifa za moyo wangu Bwana.
Yesu asante, Yesu asante, asante kwa neema, asante kwa nguvu, asante kwa kuinua ile karama yangu.
Yesu asante.
Asante Yesu, asante Yesu, juu ya familia yangu.
Yesu asante. Yesu asante.
Oria baba, oria baba, oria baba, oria baba, oria baba, oria baba.
Yesu asante. Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu asante, Yesu asante, asante Yesu, asante Yesu.
Naona uponyaji, naona miujiza, naona ishara, naona kufunguliwa, naona uponyaji.
Oria baba, oria baba, baba, oria baba, oria baba, oria baba, baba, oria baba, oria baba.
Yuko mtu anaogeshwa, yuko mtu anaogeshwa, yuko mtu anajazwa, yuko mtu anajazwa.
Yesu asante, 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 Yesu asante.
Jesus.
Oria baba, urejesho, repa baba, ulirejesha kwa, urejesha kwa, oria baba, oria baba, oria baba.
Rekeseketekekekekeka. Rikotaraboshekerebosaya.
Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante.
Safisha moyo wangu, safisha mwili wangu, safisha akili yangu, safisha moyo.
Oria baba, oria baba, oria baba, oria baba, ulitoka mitego, repa baba, haukuniacha, repa baba, oria baba, uliniinua, uliniinua nyota, uliniinua, oria baba, oria baba, Yesu hakuniacha, oria baba, oria baba, oria baba.
Jesus. Oh. Kuna uwepo wa Mungu, kuna uwepo wa Mungu, kuna uwepo wa Mungu, kuna uwepo wa Mungu, kuna uwepo wa Mungu. Nasikia shoti, nasikia shoti kwenye mifupa, kwenye mifupa, kwenye mifupa, kwenye nyama ya mtu.
Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, oria baba, oria baba, oria baba, oria baba. Yesu asante, Yesu asante, asante Yesu, asante Yesu, ulinda familia yangu, Yesu asante, ulinda kazi yangu, Yesu asante, hakuniacha.
Jesus.
Oria baba, wanadamu waliponiacha, hukuniacha.
Yes, yes.
Yesu asante, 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 Yesu asante.
Walipopiga kelele, matarumbeta akapaza sauti, wale makuhani, kuta zilianguka, kuta zilianguka, kuta zilianguka, kuta zilianguka,
Oria baba, oria baba, oria baba, oria baba, oria baba. Walipochimba mashimo ili nitumbukie, walitumbukia wao.
kuta zilianguka,
Oria baba, oria baba. Yesu asante, Yesu asante, asante mchana leo, asante kwa neema, asante kwa nguvu, asante kwa uwezo.
kuta zilianguka, kuta zilibomoka.
Oria baba, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, asante kwa malango haya, asante kwa majira haya, asante kwa ajili ya familia yako, asante kwa ajili ya mke wangu, asante kwa ajili ya familia. Oria baba, Yesu asante, Yesu asante, mchana wa leo, Yesu asante, Yesu asante, asante kwa pendo lako, asante kwa kumtoa Baba pale msalabani, asante kwa damu yako, asante kwa uwezo, asante kwa mamlaka, asante kwa nguvu, asante kwa ushindi, ushindi. Oria baba, oria baba, ulinishindia, ulinishindia katikati ya maadui. Yesu ulinishindia, Yesu ulinishindia. Oria baba, Yesu asante, asante Yesu kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako.
Yes, Jesus.
Yesu asante, asante Yesu, Yesu asante, asante kwa huduma, asante kwa afya, asante kwa kwenye ndoa, asante kwa nguvu. Yesu asante leo, Yesu asante.
Yes, Jesus.
Paza tu sauti yako, mwambie Yesu asante, mwambie asante.
Asante Yesu ketie juu.
Koria baba,
Asante Bwana uketie juu.
koria baba,
Wewe umeketi enzini pako.
ndio Bwana,
Wewe umeketi kwenye maskani yako.
peke yako,
Malaika hawawezi kukaa wakati wewe umeketi Bwana.
peke yako Bwana, ndio Bwana,
Umeketi kwenye enzi yako.
ndio Bwana,
Naona ukiachilia majibu juu yetu.
ndio Bwana,
Tarumbeta zinalia mbele zako. Umeketi enzini pako. Malaika wanatupa taji mbele zao wakisema wastahili Bwana.
ndio Bwana. Ripakarabasi, ripakarabasa,
Taungana nao, taungana nao, taungana nao,
Shakarabo, Oriaba Shakarabo, Oriaba Shakarabo, Paparabo Chaka, Oriaba Shakatarabo, Oriaba Shakatarabo, Paparabo Chika, Oriaba Shakatarabo, Oriaba Sairiaba Saya, Ripo Koriaba Shaka, Oriaba Saitarabo, Oriaba Santarabo, Ripo Koriaba Santa, Oriaba Santarabo, Ripa Katarabo Koria. Wewe Mungu ni pendo. Baba unatupenda Jehova, unatupenda asubuhi, unatupenda mchana, unatupenda jioni, kwenye kila majira. Yesu unatupenda Jehova. Nami napaza sauti, nami nakuja na kanisa, nami nakuja na moja moja. Baba tunakushukuru Baba, ukuliacha seven years. Baba tulipokuita Baba ulituitikia Jehova katika kiwango vikubwa. Baba ulionekana Jehova. Yesu asante Jehova, ulifungua watoto wako walipokuwa na mizigo, Baba uliwasaidia, Baba uliwaokoa kwenye mitego ya adui, au kutuacha tukaangamia, au kutuacha tukaangamiza na maadui.
Jesus.
Yesu asante mchana wa leo. Yesu ninakuinulia shangwe, ninakuinulia sifa, ninakuinulia sauti yangu. Baba ninakushukuru. Malaika mbinguni wasikie, sifa zikufikie kwenye kiti chako cha enzi, sifa zikufikie kwenye kiti chako cha rehema, sifa zikutokee Bwana juu mbinguni. Yesu asante mchana leo, Yesu asante mchana wa leo. Neema yako inatosha, nguvu yako inatosha, nguvu yako inatosha kututoa kwenye kila nira, kututoa kwenye kila vifungo. Baba asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako. Ulisema mwenyewe ya kwamba mkono wako si mfupi.
Yes.
Asante kwa mkono wako Baba, unaogusa maisha yetu, unaogusa nafsi, unaogusa huduma, unaogusa watoto. Yesu asante mchana wa leo. Yesu asante kwa neema iliyokuu, asante kwa ajili ya wingu lako. Paramashikito.
Katikati ya mahali hapa Bwana, shuka, tumejenga madhabahu yako Bwana, shuka katikati ya mahali hapa Bwana, shuka, tumejenga madhabahu yako Bwana, shuka.
Subiri.
Katikati ya mahali hapa Bwana, shuka, tumejenga madhabahu yako Bwana, shuka.
Katikati.
Katikati ya mahali hapa Bwana, shuka, tumejenga madhabahu yako Bwana, shuka.
Baba asante. Baba asante. Daudi anasema ningependa kuwa bawaba katika nyumba yako. Sitamani kuondoka uweponi mwako. Ninapata faida ya kuwa na amani ninapokaa uweponi mwako. Jesus. Uweponi mwako. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako sasa na milele. Sema heri, heri, heri.
Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako sasa na milele.
Unaweza kuimba ya mwisho, heri ni kuabudu pamoja.
Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako sasa na milele.
Unaweza kumpa Yesu makofi hapo ulipo na shukrani mbele za Bwana. Asante Yesu. Baba, nabariki matoleo ya watoto wako. Nabariki sadaka za shukrani mikononi mwako. Katika muda wa maombi ya siku 21 umetupa kutembea na wingu lako. Unajua bila wewe hatuwezi. Mchana wa leo yuko mama, yuko baba, yuko kijana, naye ameinua sadaka zake mikononi mwako. Mwingine amezibeba sadaka za shukrani. Moyo wake unashukuru Bwana. Moyo wake unasema asante ulipomwepusha na roho ya ajali, ulipomwepusha na mauti, walipomwinda usiku na mchana, walipotega mitego Yesu. Niseme nini mbele zako Bwana? Ninainua shukrani mikononi mwako. Ninainua sadaka ya dhabihu mbele zako. Nashukuru kwako Bwana. Nina haja nawe. Takabali sadaka hizi. Ziwe manukato, ziwe ni uvumba, ziwe manukato, ziwe manukato, ziwe manukato, ziwe manukato, ziwe manukato. Tetezo, tetezo ya moto. Bwana, Zikateketezwe sadaka hizi zikawe dhabihu safi kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Niombe tumshukuru Mungu kwa sadaka ya shukrani. Kwa sadaka yako ya shukrani. Nimkaribishe Ushindi aweze kumshuhudia Mungu dhidi ya kile ambacho amemtendea, na atatuongoza kwa sadaka ya shukrani. Mara baada ya kusema machache, tutafuatia nyuma yake kumshukuru Mungu. Mkaribishe Ushindi.
Karibu kwa maneno mawili matatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.